Mtazamaji, karibu tena, tuendelee na jukwaa la KTN. Mada hii leo ni mbolea gushi. Wakulima wamekuwa wakilalamika sana kwamba kuna mbolea gushi ambayo imeagizwa kutoka nje na tunazungumzia athari zake. Wakulima tunaye David Sangok ambaye ni mkulima wa Uasin Gishu, yuko katika afisi zetu za mji wa Eldoret, na tunaye Boniface Manda ambaye ni mkulima vile vile huko Mumias na yuko katika afisi zetu za Kakamega. Vilevile anayeungana nasi sasa ni Profesa George Cheminingwa ambaye anatoka katika chuo kikuu cha Nairobi, anahusiana na ni mtaalamu wa masuala ya kilimo upande wa mifugo na vilevile mimea, na ataweza kutuambia zaidi kuhusiana na athari za uwepo wa mbolea ya aina hii kwenye soko na vilevile inapotumiwa na wakulima. Na Profesa George, karibu sana kwenye jukwaa la KTN, na iwapo unanipata, je, athari za mbolea gushi kwa mazao na vilevile kwenye ardhi ama athari yake ni ipi kwenye udongo?
Okay, asante sana. Athari ya kwanza ni kwamba mbolea ile iko na quality mzuri huwa iko na madini ya kutosha kama ni nitrogen, phosphorus na potassium. Sasa ukiwa na ile kushi inaweza kuwa hiyo percentage ya hiyo chakula ya nitrogen, phosphorus, potassium iko chini sana.
Naam.
Kwa hivyo kwa mimea itaharibu mimea kwa sababu mimea haitafanya vizuri na mazao yataenda chini kwa sababu mimea haitakuwa na chakula cha kutosha.
Naam.
Yes, alafu kwa udongo pia ni kwamba udongo hutakuwa na rutuba ya kutosha. Alafu pia kama hiyo mbolea kama ni fake ama kushi inaweza kuwa na heavy metals ambayo pia inaumiza mimea. Alafu mimea inakuwa toxic, inakuwa kama ni sumu kwa mimea. Alafu pia hiyo heavy metals pia inakuwa sumu kwa mchanga. Sasa mimea haiwezi kumea vizuri kwa hiyo mchanga.
Naam, wewe kama ni profesa, najua mna idara za kufanya utafiti. Je, kuna utafiti ambao mnafanya kuhusiana na udongo wa Kenya na kupeana mapendekezo kwa wakulima katika sehemu mbalimbali za humu nchini kwamba wakulima watumie mbolea aina hii katika maeneo haya, na huwa mnafuatilizia na kuweza kutoa mafunzo kwa hawa wakulima ili waweze kuelimika ndiposa watumie mbolea ambayo inapaswa?
Ndio. Hiyo ni kweli kabisa. Katika vyuo vikuu tunafanya hivyo.
Naam.
Pia kuna serikali pia kwa for example Kenya Agricultural Research Organization KALRO pia inafanya hiyo kazi, na hata serikali ime map out kwa nchi nzima ile mbolea inatakana iwekwe kwa mimea mbalimbali.
Naam. Naam.
Yes.
Na swali langu la mwisho ni iwapo mkulima anagundua kwamba ametumia mbolea gushi, kwa maana ameiweka leo pengine na kesho akutane na mtu amwambie hafai kutumia mbolea kama hiyo, je, anafanya nini kuweza kurekebisha hali?
Yes.
Kuna mbolea ambayo ataongezea ama akiongezea ndio hali itakuwa mbaya zaidi? Ni nini anaweza kufanya ili kuokoa hali?
Ile kitu anaweza kufanya ni kutumia mbolea ya ile ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya kuku. Inaweza kusaidia kwa kuleta pia rutuba kwa shamba lake.
Naam, wewe kama profesa katika idara yako ya utafiti, je, mnashabikia matumizi ya mbolea ambayo umeigusia kama ya ng'ombe na kuku kwa wakulima? Maana mara nyingi watu wanakuwa na ng'ombe lakini wanakusanya kama uchafu na kutupa.
Huwa tuna hiyo ndio tunapendekeza sana, kwa sababu huwa tunasema inatakana atumie mbolea ile ya kununua ya kawaida ya kwa maduka, na pia atumie ile ya ng'ombe, ile ya traditional, ile tunaita organic.
Naam. Naam.
Na hiyo ndio inatengeneza mchanga vizuri, utaweka rutuba ya kuishi kwa muda mrefu.
Naam.
Na pia inaweza pia kushika maji. Maji hayawezi kupotea haraka kwa shamba ile umetumia mbolea ya ng'ombe.
Naam. Asante sana profesa kwa kuweza kutuhamasisha.
Yes.
Najua mtazamaji amefurahia sana kusikia kutoka kwa mtaalam na najua ni hayo atakayoyafanya. Na basi nitaenda kwako David Sangok, najua umekuwa ukimsikiza profesa, kama umemsikiza, ameshabikia sana matumizi ya mbolea ya nyumbani kutoka kwa wanyama na vile vile ile ambayo ni matawi ya kuku. Je, unatumia mbolea ya aina hiyo? Na iwapo unaitumia, kwa sababu unajua nyinyi wakulima si wa miwa tu wa mahindi peke yake, kuna mimea mbalimbali ambayo mnayo nyumbani. Je, mnatumia mbolea hii ama mmeangazia tu mbolea ya kununua madukani?
Asante sana Mary.
Kwa sasa miaka 2 nimeanza kutumia mbolea ya ng'ombe au ya mbuzi vile profesa amesema, lakini tukiwa na wizara ya kilimo katika Kenya hii na tuko na research na tuko na watu ile ya Kenya Bureau of Standard, nashangaa sana wasomi, nasikia profesa anaongea juu ya kutumia mbolea ina vile nimesema mimi kama layman. Profesa mwenye amesoma katika chuo kikuu cha Kenya na bado kesho akipata kazi katika wizara hataki kuambia wakulima namna ya kuchunga rutuba katika shamba lao. Hiyo ndio ile shida tuko naye Kenya hii, maana tunakaa Kenya hii kama sisi ni watu ya kuhama, na hii Kenya ni mali tutaishi na watoto wetu tutaishi na wataishi, lakini tukikaa kama wengine hawana haja na nchi hii mpaka tunaletewa mbolea kushi ikuje Kenya hii na serikali iko na serikali mzima iko mambo yote ya serikali. Kama tuko hapa Eldoret, tuko na kiwanda tuliambiwa itatengeneza fertilizer mpaka naibu wa rais Ruto akakuja akahakikisha, iko siku rais mwenyewe angekuja, lakini sasa tunapata fertilizer, wanakuja kurepack fertilizer na tunauzua bei kali kuliko zile ile zingine. Sasa tunashindwa nchi hii yetu ya Kenya, ile vitu tunatengeneza Kenya hii na vitu ya kutoka nje, kwani ni inatakana iwe bei nafuu.
Naam.
Tuko na shida kwa mambo mingi sana katika Kenya hii, na tusipo viongozi wetu wasipofikiria namna ya kuweka nchi yetu na iwe na kila mtu apende Kenya hii, sisi tunaelekea mahali mbaya sana,
Naam. Naam, utatuambia katika mapendekezo Bwana David.
tunaelekea mahali mbaya. Maana unasikia Kilobi kidogo kidogo niseme, unasikia majani yetu ya Nandi Hills na majani ya area ya let's say Kiambu, area ya Kiambu ya Githunguri, bei iko tofauti.
Naam.
Bei ya majani ya Central iko shilingi 37, ye ya Nandi Hills na Kericho yote wanauza shilingi 20. Na unasikia viongozi wanaenda kwa barabara na kuongea, kama juzi niliona senator mmoja akiongea, lakini hakuna jukumu yoyote ya kuchukua. Na sisi tumekuwa na mawaziri, waziri mpaka juzi Kiunjuri akikuja, waziri wote walikuwa wanatoka area ya Nandi au ya Rift Valley, lakini hawajaweza kusuluhisha shida yenye tuko naye juu ya mambo ya corruption.
Naam. Naam.
Nafikiria kuna vitu inaletwa Kenya hii, ikifika katikati unaambiwa ni lazima ukubali, na mwenye nakubali ndio hiyo mwenye anapitisha vitu.
Naam, tumekupata. Tumekupata Bwana David.
So tunaishi Kenya hii. Naomba,
Naam, tumekupata Bwana David. Wacha tuzungumze pia na Bwana Boniface Manda kuhusiana na matumizi ya mbolea, wacha niite mbolea nyumbani.
asante.
Je, unashabikia matumizi ya mbolea nyumbani ambayo inatoka kwenye mifugo na vile vile kuku ama matawi huko nyumbani, ama wewe tu umeegemea upande wa mbolea ambayo inanunuliwa madukani na ndio mbolea ambayo ni sumu kwa mimea na udongo?
Asante sana Mary Kilobi. Nataka niseme ya kwamba mbolea ya kienyeji ama tuseme manyua ambayo wakulima wengi tumeresort kutumia ni mbolea ambayo imekuwa ikitumiwa tangu jadi, tangu siku za mababu zetu. Na kwa sababu jinsi ambavyo mwenzangu amenena, nchi hii imekuwa ni kama ni nchi sasa ya ambayo haina sheria, watu hawafuati usawa, watu hawataki kutendea wenzao haki. Kila kitu ambacho unaona kimekuwa ni gushi. Ukiona sukari imekuwa ni gushi, ukiona simiti gushi, ukiona mbolea gushi. Na ndio nataka niseme ya kwamba jinsi ambavyo mwenzangu amenena ya kwamba ni lazima zile taasisi ambazo zinahusika lazima zi step in, kwa sababu ukiona sisi tunarejelea katika mbolea zile za zamani ambazo zimepitwa na wakati, ni kumaanisha kwamba hatuna tena mahali pa kuenda, hatuna mahali pa kukimbilia.
Naam.
Lakini kukujibu tu swali ambalo umesema, umeniuliza ni ya kwamba mostly ama wakati mwingi sisi huwa tunatumia hiyo mbolea ambayo umesema ya ambayo inatokana na kinyesi cha kuku, cha ng'ombe, na hata wakati mwingine tunategemea matawi ambayo yanatoka kwa mti ambayo huwa tunaliweka kwa njia fulani mpaka ikuje ifike mahali iweze kuwa mbolea.
Kwa hivyo mimi ningerai tu zile taasisi ambazo zinahusika zisifanye wakulima wakuwe hopeless, zisifanye wakulima wapoteze hamu ya kufanya ukulima, na ili tunajua ya kwamba ukulima ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi ya Kenya.
Naam.
Ningerai wale watu ambao wanahusika, taasisi ambazo zinahusika na ukulima na zile taasisi ambazo zinahusika na import ya vitu kama vile fertilizer, taasisi kama vile KEBS, taasisi kama vile KRA, wakuwe macho, kwa sababu hawa ni watu ambao wanalipa ushuru, wanalipa na pesa za walipa ushuru, na tunaona ni kama kwamba wamezembea kazini. Kwa hivyo langu tu ni kuhimiza zile taasisi ambazo zinahusika kuhakikisha ya kwamba mbolea ambayo mkulima anapewa ni ile mbolea inahitajika. Kama ni seeds za kupanda, kama ni mahindi ama ni miwa, iwe lazima iwe ni variety ambayo mkulima akipewa itamsaidia, itamfaidi ili aweze kupata mazao ambayo yatamsaidia katika kilimo, hasa kilimo ambacho ni kilimo cha biashara.
Naam. Na tukimalizia, nataka nimpe Bwana David Sankok fursa hii ya kutoa mapendekezo yake kwa sababu amekuwa anataka sana kupitisha ujumbe wake. Na tukimalizia, Bwana David, tueleze mapendekezo yapi ulionayo ambayo kwa mtazamo wako yataboresha sekta ya kilimo kwa jumla na upande huu ambao ama suala ambalo tumeangazia hii leo la uwepo wa mbolea gushi katika muda kama wa dakika moja hivi.
Asante sana Kilobi. Ile kitu ningependelea kama serikali yetu ingekubali watuletee fertilizer yenye natakana itumike katika area zetu zote. Na sikumalizana wakati niliambia juu ya majani ya area ya Kiambu na ya area ya Nandi na Kericho, bei kwa nini iko tofauti. Bei ya Nandi tunatumia mbolea kushi kwa majani yetu. Bei ya majani ya Kiambu wanatumia mbolea ya manyua katika majani yao. So kuna tofauti kubwa sana because ukienda international market lazima wapime ile mambo inaitwa pH ndio ijulikane hii ilitumika na nini na gani iko chemical na gani haina chemical. So naomba serikali kama ingewezekana wachukue jukumu because Wakenya wengi hawana kazi, wengi ni wakulima, wasaidie wakulima wapate mbolea safi na wapate kupanda mazao zao ndio wapate faida na wasomeshe watoto yao, kuliko kuleta vitu kushi na kuja na maliza watu na kuwa masikini wote.
Naam. Naam.
Kama for example, kama Uasin Gishu County in 10 years ago is not same as now, because shida yenye tuko naye ni umasikini imezidi na ni juu ya hii mambo ya mbolea.
Naam, asante sana Bwana David na Patsy, nimpe Boniface Manda fursa hii kutuambia kauli zako za mwisho na mapendekezo ulionayo ambayo unahisi kwamba yakifuatwa hali itakuwa shwari.
Asante sana Mary Kilobi. Mapendekezo yangu yangekuwa ya kwanza, ni lazima county governments zisimame kidete kuhakikisha ya kwamba kilimo kinapewa kipaumbele jinsi ambavyo inahitajika. Wale field officers ambao nimetaja kimbele ni lazima wakuwe active kutembelea wakulima, kuwapatia education na kuwafunza jinsi ambavyo wanaweza kufanya kilimo. Kitu cha pili ni lazima to stamp out corruption katika nchi ya Kenya ikiwa tunataka tukuwe na kilimo ambacho kitafaidi mkulima, kwa sababu haya maneno yote ambayo yanaendelea, mbolea gushi na sukari gushi, yote inatokana na maneno ya corruption, kwa sababu kuna mtu anataka aingize mbolea gushi ndiye aweze kupata faida. Na ninge challenge taasisi ambazo zinahusika kama CID, Ethics and Anti-Corruption Commission, the DPP, watu ambao wanahusika na maneno ambayo ni ya kupigana na corruption, ni lazima wasimame kidete.
Naam.
Mwisho kabisa ningesema ya kwamba ni lazima tukue na watu ambao watakuwa wakipitia katika zile maduka za Agrovet kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao wanauza mbolea na wanauza pia seeds, kuhakikisha kwamba zile seeds ambao Wananchi wanapewa, na mbolea ambayo wananchi wanapewa ni ile mbolea ambayo iko kwa standard ambazo zinahitajika.
Naam. Naam. Naam, asante sana Bwana Boniface Manda ambaye ni mkulima huko Mumias na David Sangok ambaye ni mkulima wa Uasin Gishu kwa muda wenu, mapendekezo yenu na kuweza kutupa zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo huko mashinani mnapofanya kazi yenu mashambani na kuhakikisha kwamba tuna chakula cha kutosha humu nchini. Shukran sana kwa muda wenu. Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye jukwaa la KTN na komea hapa. Tukutane katika muda usiokuwa mrefu kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Kilobi.